Tunaye hapa kocha msaidizi Raza Kisiwa pamoja na nahodha msaidizi Ramadhani Kabwili. Tukianza na mwalimu, umetoka kupata ushindi kwenye mchezo uliopita, lakini pia ukiruhusu mabao mawili katika mchezo ule. Tunaamini kwamba kumekuwa na maandalizi maalum kwa ajili ya mchezo huu wa kesho dhidi ya Mwadui FC. Kwa kifupi tu waeleze wanahabari maandalizi hayo kiufundi yalikuwaje, na watarajie wapenzi wa soka pamoja na washabiki wa timu yenu watarajie kuona nini kwenye mchezo wa kesho
So maandalizi yetu ni mazuri, tulitoka kushinda mechi iliyofuata, na kama nilitangulia nafikiri mkutano uliopita kwamba ule muda ambao ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa ilipatia nafasi nzuri ya kujiandaa vizuri. So ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kwa mechi ya kesho. Na kama mwalimu utakuwa unafanya kazi tu hakuna makosa yoyote, itakuwa huna faida yoyote. So makosa tunapoyaona kama vile ni kuyafanyia tu kazi. Ni part and parcel ya football inatokea kwa mchezaji yoyote, na hivyo ni vitu vya kurekebisha. Ndio that is why tumeajiriwa kama walimu ili tufanye hiyo kazi. So nafikiri tunawaandaa vizuri na tunawapa nguvu, tunawapa moral. Kushinda 3-2 na timu kama Ruvu pia ni good team. So nafikiri tumejiandaa vizuri na wapa moral, na makosa yaliyofanyika tunayafanyia kazi ama tumeyafanyia kazi ili kuyarekebisha kwa mechi zinazofuata. Myself naweza kuchukua hilo jukumu as a goalkeeper coach. Nafikiri mechi hazijaisha. So tuombe Mungu mechi zinazofuatia, na imani utamwona Ramadhani Kabwili. Kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazofuatia ama zilizobakia utamwona Kabwili bila tatizo lolote. Naomba nisaishe. Nafikiri muulizaji wa swali la pili aliuliza hajamuona Ramadhani Kabwili, lakini na imani hakuuliza wachezaji wengine. Yeye tu anasema kati ya hizo mechi zilizopatia hajamuona Ramadhani Kabwili. So mimi nikamjibu kwamba kwa mechi zilizobakia ni kidogo, lakini nina imani utamuona Ramadhani Kabwili. So mimi nasema tu marekebisho ni parts and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza ona leo Kabwili anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini na imani Kabwili mtamuona tu kwenye goal, na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao tutajaribu kuwapa nafasi ili tuwaone.
na kuelekea mchezo wa kesho. Wachezaji hali yao ikoje kisaikolojia, na mkikaa wenyewe mnapiga story mambo yakoje? Kwanza tueleze hivyo, alafu pia baada ya hapo waambie wanahabari na washabiki wa timu yenu na wapenzi wa soka kwa ujumla watarajie kuona nini sasa kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo salama. Pia sisi kama wachezaji tuko salama. Nilichoongea nadhani kitakuwa sio kigeni sana na nilichoongea hapo nyuma kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Sisi tuna mchezo mgumu ambao unaendelea kesho, ambao sisi tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuipa heshima ya klabu mwishoni mwa msimu ambao ni ubingwa. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachezaji tuna morali nzuri ya kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Mwadui siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia ni mchezo muhimu sana na tunamkimbiza mtu ambaye hayuko mbali yetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri nadhani siku ya kesho. Kwanza niseme Mwadui sio timu mbovu, ni timu nzuri. Ukiangalia raundi ya kwanza tuliwafunga goli 5 nyumbani kwao, lakini katika FA waliweza kutusumbua sana. Haijalishi wako katika msimu wako mwishoni, lakini siku zote ndio inakuwaga mechi ngumu sana, kwa sababu wachezaji wengi duniani ndio wanakuwa na dharau sana mchezo huo. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu sisi tunahitaji pointi 3 kwanza kuipa heshima klabu. Kwa hiyo tunahitaji kesho tuweze kupata pointi 3 hizo kutoka kwao. Kama kocha alivyosema, makosa kwa mchezaji inatokea, lakini hawezi kumrekebisha pale uwanjani siku ya mechi, atamrekebisha siku ambayo ni siku ya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi si ile tunachukua ni mojawapo ya makosa. Lazima ufanye kosa ili uweze kufunga. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha kawaida. Ninachoomba tu mashabiki wa Yanga waweze waje kwa wingi ili kuweza kufikia yale malengo ambayo tumeweza kuwawekea katika klabu yetu hii kwa sasa katika ligi kuu yetu ya Tanzania bara. Naamini Mazoezi ni magumu kuliko mechi, kwa hiyo unapokuwa uko sawa kimwili na kiakili, mechi inakuwa ni kitu ambacho naenda tu kukifanya kwa kawaida sana nadhani. Kwa hiyo kwangu mimi nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kimwili. Kocha atakayempanga yote, mimi niko tayari. Kwa hiyo tusubiri siku ya mechi. Kama ni mimi, kama ni Shikalo, kama ni Metacha, basi ni moja wapo, kwa sababu wote ni wachezaji wa Yanga na tunahitaji kufanya vizuri ili kuweza kufikisha Yanga pale inapotakiwa. Tusubiri tu wakati kesho tujue nani anaanza.
Asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.